Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, tukipeana nasaha, na leo ni kupe nasaha nyingine inifai mimi na wewe pia insha Allah taala, na imfai na mtu mwingine insha Allah taala. Na nasaha yangu ya leo nazungumzia kwa ufupi uzuri. Wanasema wenye hikma, aljamalu la yakunu biimtilakika wajhan jamila, uzuri si kumiliki kwako uso mzuri, ati huo ndio waitwa ni uzuri, kwamba ukawa na uso mzuri ndio basi wewe unaitwa kwamba umemiliki uzuri, bali yakunu biimtilakika aqlan jamila, uzuri unapatikana kwa kumiliki kwako wewe akili nzuri. Ukiwa na akili mzuri, basi utaitwa wewe ni mzuri, wewe utakuwa umemiliki uzuri ikiwa akili yako ni nzuri na ni safi. Wa qalban jamila, na roho, moyo mzuri. Wa ruhan jamila, na roho safi isiyokuwa na chenga. Huo ndio uzuri. Lakini eti una sura mzuri akasema ndio bwana, mimi nimemiliki uzuri. Hapana, uzuri haupatikani isipokuwa kwa mtu kuwa na akili nzuri, moyo mzuri na ruhan jamila, na roho safi. Mwenyezi Mungu atujalie. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema, man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote ambaye kwamba atafanya mema, awe mwanamke au mwanamume, wa huwa mu'min, naye hali ya kuwa yeye ni mu'min, falnahiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha sisi maisha mazuri, wanajiziyannahum, na tutawalipa wao ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'maluna, tutalipa malipo yao kwa ule wema walikuwa wakiutenda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wazuri wa akili na nyoyo na roho zetu insha Allah taala. Ndugu yangu mtukufu wa Islam, ambao kwamba umekaa na wasikiliza darsa hii na klipu hii, na kuombe ujaribu kusubscribe channel hii na kulike kisha na kushare ili kila mmoja afaidike na ujumbe huu. Ni mdogo sana lakini nidhamu yake ni kubwa. Wabillahi tawfiq. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.